Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to PMTV Kenya and yet to another episode of the WeeklyWrapUp Show. Here we break down stories that have been making significant headlines throughout this week. I am your host, Christabel Njeri, na kama kawaida, I do not do this alone.
Na hujambo na karibu mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya siku hii ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi ni wa Julai mwaka 2026, katika kipindi kingine cha WeeklyWrapUp ambapo tunazungumzia masuala ya kisiasa ambayo yametendeka wiki nzima. Kumekuwa na nipe nikupe mbwembwe hapa za kisiasa. Hapa basi ndio tutaweza kupata habari zile jinsi ambavyo zilikuwa zinatendeka na jinsi ambavyo zinakusudiwa pia kutendeka. Hujambo Njeri?
Sijambo.
Uko salama kabisa?
Nimekuwa na wiki njema, nashukuru. And this week kidogo it seems like IEBC will be the talk, we will be talking a lot about the Electoral Commission led by the chairman Erastus Ethekon. So this week, actually, we have the July 16th by-elections that are supposed to be happening in Olkalou. So DCP and UDA, they're supposed to have, they actually, they're supposed to, they will be having a contest where DCP's candidate is called Sammy Ngotho and UDA's candidate is called Samuel Muchina.
Ni kinyang'anyiro ambacho kinatazamiwa sana kuwepo wiki inayokuja. Siku itakuwa ni ya Alhamisi ama ukipenda siku ya Thursday pale katika eneo bunge la Olkalou. Na maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea kule, maanake viongozi kadha wa kadha wamekuwa wakionekana wakiweza kupeana ile tunaita hongo na projects mbalimbali serikali katika eneo hilo la Olkalou zimekuwa zikionekana zikizinduliwa kule, zikiongozwa na cabinet secretaries na pia wale tunaita pale ma PSS wa serikali. Kwa hivyo ni swala ambalo pia Erastus Ethekon amezungumza na amesema namna gani?
So on Thursday, we saw the chairman Erastus Ethekon akisema ya kwamba that the projects, they are at this time, they might come out as bribes to Olkalou constituents. Wakisema ya kwamba probably those are ministers doing their works, but because this is an electioneering period in Olkalou, the projects might come as a bribe from the government. And also he said that if the investigations being conducted by the commission come out and actually reveal that this act will actually compromise the eligibility of the Olkalou by-election, which means it will be cancelled, and actually the commission will go further to disqualify the contestants.
If we find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Olkalou, we will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Olkalou.
Nafikiri ni mara ya kwanza kuona tume ya huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ikiingililia swala zima la chaguzi dogo. Maanake ukiangalia kule katika eneo la Emurua Dikirr zilikuwa zuri, kule katika Mbeere mambo ilikuwa mazuri. Na nashangaa ni vipi ambapo sasa hapa Olkalou ndipo tunaona miradi ya maendeleo ikija wakati kama huu, wakati wa uchaguzi. Hapo nyuma sijui zilikuwa wapi, lakini nafikiri aliye na macho haambiwi tazama. Tunaona kile ambacho kinajiri pale katika eneo bunge hilo. Kwa hivyo tumeona vitu vingi tu, tumeona mitungi ya gesi, tumeona blanketi,
Mattresses, tumeona boots.
Na ni swala ambalo Mkenya wa kawaida anashangaa mpaka usubiri wakati ambapo una uchaguzi ndio sasa upate maendeleo ama na inajulikana na ni haki ya kila Mkenya kuweza kupata maendeleo, borake tu alipiga kura. Hata kama hakupiga kura anahitaji, hiyo ni haki yake kuweza kupata miradi ya maendeleo. Kwa hivyo ni uchaguzi ambao unapanda shuka zake pale, na iwapo basi tume ya IEBC itakuwa inasitisha uchaguzi ule, itakuwa ni pigo sana pia kwa wale watu wa Olkalou, pia vile vyama vya kisiasa ambavyo vimetumia hela nyingi kule kuweza kukampeni. Ya kinyang'anyiro kikubwa kikiwa ni katikati ya ule Muchina na yule Samuel Sammy Ngotho. Kwa hivyo ni swala ambalo pia tunaliangazia macho tuweze kukuarifu jinsi ambavyo mambo itakuwa yanajiri wiki inayokuja, panapo majaliwa tutakuwa pale katika eneo bunge la Olkalou.
So actually, the remarks by Erastus Ethekon zimedraw a lot of reactions from some politicians, among them being EALA MP, that is Kanini Kega, who says that in case the IEBC chairman, or rather the commission, will disqualify, or rather will cancel, or even postpone the Olkalou by-election, haitakuwa haki kwa wana Olkalou.
Kuambia wewe mtu wa IEBC wewe, angalia pande ile, waambie pale, tunataka kuambia IEBC, Sisi tuko tayari sasa, kesho, kesho kutwa, na sisi tuko tayari 16 kupeleka nyinyi nyumbani. Na waende ama wasiende?
Remember, it's because that they're having the election because their last MP, that is David Kiaraho, passed, and that is why they have the by-elections on 16th July 2026.
Yakijiri hayo, mtazamaji, ni kwamba pia tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imeweza kutangaza upya pesa ambazo waaniaji kadha wa kadha katika kura zinazokuja za mwaka 2027 watakuwa wanaweza kuzitumia pale. Kumbuka hili ni mara ya pili ya tume hii ya IEBC kuweza kujaribu kuangazia ni jinsi gani ambavyo itatumia pesa kidogo katika uchaguzi unaokuja wa mwaka 2027.
So IEBC has proposed new campaign spending limits for candidates seeking selective or rather elective positions in the 2027 general elections. So this is technically the limits ambazo you, if you are looking forward to vie either for the presidential seat, for the gubernatorial seat, for the senatorial seat, the MP, the woman representative, and actually down to the MCA, you're limited to the amount of money you're supposed to use for the campaigns. So for all presidential candidates, they're not supposed to use a maximum of 4.4 billion Kenya shillings. So in case hata kama una hela kiwango gani, your transportation, your campaign and media branding, the payment of the agents hazifai kuzidi 4.4 billion Kenya shillings. And also if also you're looking forward to vie either for the governor, for the women rep, for the MCAs, for the MPs, you're not supposed to use a maximum of a certain amount of money. So political parties are supposed to spend a total of 17 billion Kenya shillings, with women rep, with actually the wards, the ward campaigns to will have to spend 5.6 billion Kenya shillings, constituencies 5.2 billion Kenya shillings, county 2.4 billion Kenya shillings. And remember, they vary, where for far-flung counties, the limit is actually a little bit higher. Because if you look for Turkana, for both elective seats, you're supposed to use a maximum of 123 million. For Nairobi City, 117.3 million. Marsabit, 114 million Kenya shillings.
Na kama nilivyosema kwamba washaijaribu kuweza kuweka zile campaign fund cappings katika mwaka 2016, lakini mambo haikuwa kama walivyokusudia, manake ilifeli. Kwa hivyo natumai kwamba wakati huu basi itaweza kukua njema na itaweza kufanyika kama wanavyokusudia wana IEBC. Kwa hivyo ni kitu ambacho tutakuwa tunaangazia masuala ambayo yanazidi kuzuka, lakini sijui kama mlikuwa mmesema kwamba kama unapigania kiti cha unapanga kuwania kiti cha urais mwaka unaokuja, hufai kutumia zaidi ya shilingi bilioni 4.4. Sijui itakuwa vipi, lakini letu jicho tu mtazamaji. Tutoke hapo kwenye tume ya IEBC tuelekee kule katika kaunti ya Bungoma, hasa katika siasa za Mulembe ambapo hali si hali, siasa zile zinazidi kupamba moto kadri siku zinavyoendelea kusonga. Na sasa hivi Edwin Sifuna anatarajiwa kufanyiwa ile tunaita pale homecoming ceremony tarehe 26 mwezi Julai kule katika kaunti ya Bungoma.
So Mulembe Nation politics, they actually, things are like, we can say they are boiling up among your coalitions. Everyone is supposed to place themselves ahead of the 2027 general election. So we had Trans Nzoia Governor George Natembeya announcing that they will have a rally on 25th July, and also have on 26th July, they will have a homecoming ceremony for Nairobi Senator Edwin Sifuna. And remember, he's now ousted, he's officially ousted as ODM Secretary General.
Kumbuka ni kufuatia mkutano ambao ulifanyika siku ya Jumapili kule katika nyumba ama boma lake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, na mkutano ambao Edwin Sifuna alisema kwamba ulikaa karibu, walikuwa pale kwenye ule mkutano kwa takriban masaa 10 hivi, na nikamsikiza Jack Wamboka ambaye ni Bumula MP na ambaye pia ni mmoja wa Linda Mwananchi, viongozi ambao wako pale katika ule mrengo wa Linda Mwananchi, akisema kwamba mkutano ambao unafanyika, mkutano wa kwanza utafanyika tarehe 25 mwezi Julai huko Trans Nzoia kwa gavana Natembeya, alafu ndio kesho yake waende kule Bungoma tarehe 26 kwa ile tunaita homecoming. Na akasema kwamba utakuwa ni mkutano mkubwa sana, na akaonya wale ambao wanavuruga mikutano kwamba wakijaribu basi watapatana na makali ya wanalinda mwananchi.
Tumekubaliana kwamba wakati tunaanza safari lazima tuanze na watu wetu.
Tuko pamoja hapo? Tumepanga kwamba tarehe 25 Jumamosi tutakuwa na mikutano hapa Trans Nzoia. Tutatembea alafu tufanye mkutano mmoja. Walikuwa na mezo zita mkutano kubwa hapa Kitale. Na mimi nataka watu wetu tukuje kwa wingi kabisa. Alafu tarehe 26 tutaenda Bungoma. Kitu kama homecoming, si ndio? Tutakuwa na jamii yote, viongozi wetu wote wa jamii ya Waluhya, councils of elders zote, vijana wetu, viongozi wa different organizations wote tutafika kule Bungoma.
Kwa hivyo ni kana kwamba jamii ya Mulembe wameamua kuonyeshana kwamba sisi kama huu mtoto wetu Edwin Sifuna tunamuenzi na tunampenda. Kwa hivyo kama sisi tumemkubali, ni kana kwamba pia nyinyi sasa tunamtoa, nyinyi mkamkubali na muweze kumuidhinisha. Maanake wanasema kwamba walikuwa wanapanga mikakati ya urais wa Edwin Watenya Sifuna. Kuna jambo ambalo Musalia Mudavadi amezungumza hivi tukizungumzia urais wa Edwin Sifuna, akasema kwamba Edwin Sifuna aweze kuslow down, kwamba kuna viongozi ambao walikuwepo hapo nyuma na it took time for them to be national leaders.
So according to Musalia Mudavadi, that's the Prime Cabinet Secretary, he says that young leaders should actually slow down, that they're supposed to be held hands by their predecessors. Now citing from the Mulembe Nation, sorry, citing Musalia Mudavadi, citing Kijana Wamalwa, and others that have gone before Edwin Sifuna. Now, according to the PCS, Edwin Sifuna anakimbia sana, sana.
Umezungumzia predecessors, nikakumbuka wale ambao wako pale. Kuna Moses Wetangula ambaye amekuwepo pale, kuna Musalia Mudavadi,
Kulikuwa na Kijana Wamalwa.
Kijana Wamalwa alikuwepo pale. Sasa hivi tunamzungumzia sasa ndugu yake Eugene Wamalwa. Kwa hivyo nafikiri haijalishi uongozi si lazima iwe kwamba umekuwa pale kwa muda upi. Maanake angalia katika taifa la Senegal pale, rais ni wa umri mdogo, umri wa makamo tu. Kwa hivyo nafikiri wakati ambapo tunasema kwamba to slow down, kama wakati umefika umefika, jamani, tukubali. Na wanasema change is inevitable. Cha ukweli ni kwamba sasa pale katika siasa za Mulembe hali na siasa zile zimeweza kuweza kutikisika. Wale viongozi wa hapo nyuma wanahisi kwamba enyewe hapa huenda tukakuwa tunafanyiwa ile kitu tunaita pale displacement.
And actually, if all goes well for Edwin Watenya Sifuna, we might see Mulembe Nation might actually be the first region to give a very young presidential candidate. Not looking at the political dynamics of the Central Kenya region and other regions. So Mulembe Nation, actually, if they would agree and front Edwin Sifuna, they will have produced or rather fronted the youngest presidential candidate.
Bado tunasubiri tusikie kutoka zile siku 45 alizosema Rigathi Gachagua kwamba atakuwa anafanya consultations hapo katika majumbani kwake kule Wamunyoro, ndio waweze kujua nani ambaye atawania kiti cha urais sasa. Kama United Opposition wata announce nani, maanake pia pale kuna hali ya sintofahamu katikati ama kwenye ule mrengo pia wa United Opposition. Kwa hivyo iwapo kuna uwezo pia wachukue Sifuna kama deputy president, lakini wao watakubaliana, maanake pia Linda Mwananchi inaonekana kwamba ina mambo yao, United Opposition pia inaonekana kwamba pia kuna mambo ambayo pia wanataka, ama kuna wale ambao wanataka pia waweze kuwania kiti cha urais mwaka unaokuja. Letu ni kusema tu kuweza kumwambia kwamba litakalofanyika basi na likue kwa upande wake ambao ni kwa ubora wa upande wake.
Yeah, again, to remind you that we, as the WeeklyWrapUp Show, we do not come empty-handed. Tunakuja na goodies every day, every time. And during this World Cup season, remember that this episode has been sponsored by playmaster.co.ke, and we have 5 smartphones up for grabs.
Bila shaka kumbuka hizi ni simu ambazo unapeana kila mwisho wa wiki wakati wa World Cup Tournament. Basi unaingia pale kwenye playmaster.co.ke, then kama wewe ni mbashiri, wewe una bet pale, unawekeza pale. The more you bet, the more you increase the chances of being one of these 5 smartphone winners every Friday. Tayari wale wa hii wiki wameshajiponyokea na simu za kwao. Sasa ni wewe na simu yako utafute simu nyingine. Wanasema kwamba pesa utafutwa na pesa, sio?
Pesa hutafutwa na pesa, na hakika simu hutafutwa na simu.
Bila shaka.
Again, remember to always bet responsibly, and betting is not allowed for people under the age of 18 years. Christabel Njeri, and this is PMTV.
Anton Dolo na hii ni PMTV Kenya.